Ona hapa wenyewe wanakwambia Simba ni another level. Nafikiri hii ndio tafsiri ya another level.
Ndio tafsiri ya matukio kama haya, ni mara chache sana huwa yanatokea duniani. Sijui nani anatua, sijui ni nani. Tusubiri tuone nani anatua na helikopta.
Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea hapa, nini ambacho mashabiki wa Simba wanataka kukiona kwa siku hii ya leo. Helikopta imekwisha tua hapa na mashabiki ni kelele katika uwanja. Natumaini unayeangalia kupitia Azam Sports HD unapata burudani nzuri kabisa kujua nini ambacho kitatokea hapa, nani ambaye atashuka kwenye hiyo helikopta.
Sijajua ni nani. Najua taratibu za kutua helikopta mjini, kuna taratibu kwanza lazima zifuatwe. Sasa inaonekana taratibu zimefuatwa, ndio sababu helikopta imeweza kuja na kuweza kutua salama. Tunaiona inatua, lakini hatujui nani anatoka katika helikopta hiyo.
Haya ni moja kati ya matukio ambayo yanaendelea kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa siku hii ya leo.
Ni tamasha kubwa sana ambalo huwa linafanyika ikiwa ni mara ya 11. Walianza taratibu taratibu mwishoni mwa miaka ya 2000 na baadaye sasa limekuwa moja kati ya tamasha kubwa sana barani Afrika linalohusisha mashabiki na timu yao kuwa na siku maalum kwa mwaka mara moja. Simba Day ilifana kweli kweli. Ukichukulia tu ya mwaka huu burudani imeongezeka. Miaka kadhaa walikuwa wanakuja Twanga Pepeta peke yao pamoja na kina Tundamani, lakini kuwepo kwa Diamond Platnumz kwenye shughuli ya Simba Day mwaka huu kidogo imebadilisha na kukuza na kutoa thamani kubwa sana kwenye tamasha hili. Karibu kwenye dakika 90. Mimi ni Pascal Kabombe, niko hapa na Rashid Saif pamoja na Charles Abel. Bila shaka wote tamasha kama uhudhuria ulilitazama, maana sidhani kama kulikuwa na jambo lingine lolote Jumamosi.
Kabisa.
Tamasha lakini kabla ya kuliangalia kidogo kwa undani, maandalizi yake kwa mwaka huu pamoja na kufana, unaona yalikuwa ni kama miaka yote, Rashid?
Ya maandalizi unaweza kusema yamefana, kwa sababu maandalizi yanaonekana yamefana kutokana na kitu ambacho kimefanyika, kwa maana kitu cha mwisho, na kitu cha mwisho ni tamasha lenyewe. Ukilitazama kwa asilimia kubwa sana limefana. Ni tamasha ambalo lilikuwa lina taswira ya aina yake, ni tamasha ambalo lilikuwa bora na limesifiwa kwa namna ambavyo limefanyika. Ingawaje ukitazama muda ambao vilabu vimekaa, kwa maana timu zimekaa tangia kumalizika kwa ligi mpaka kuja kuanza kwa ligi, katikati hapo kumekuwa kuna muda mchache sana tofauti na miaka mingine nyuma, kwa sababu ya changamoto ambayo ilipatikana ya kuzuka kwa ugonjwa wa virusi vya korona. Lakini bahati nzuri sana, pamoja na changamoto hiyo, unaweza kusema tamasha lilikuwa miongoni mwa tamasha ambayo ni bora sana, miongoni mwa matamasha ambayo ukiyatazama unapata taswira nzima ya namna ambavyo passion ya mpira ndani ya Tanzania inakuwa kadri ambavyo siku zinaenda. Na hii ndio maana unaona sasa hivi wakati ambapo nchi nyingi taratibu zao za kisoka zimesimama, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zipo katika chati ya hali ya juu sana zikizungumzwa katika taswira ya soka, na zinapozungumzwa yanazungumzwa event za kimichezo kama hizi, na hasa katika upande wa mpira wa miguu. Kwa kiasi kikubwa sana wanawasifu Simba, tamasha lao limefana.
Charles, kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Diamond Platnumz angeamua kupiga show yake uwanjani angepata watu. Simba angeamua kufanya tamasha bila Diamond angepata watu. Kugonganisha hiyo shoti hiyo iliyopigika hapo, imeleta tafsiri gani kwamba ndo tamasha limekuwa kubwa kati ya matamasha makubwa Afrika?
Tamasha la Simba Day ni kubwa, lakini na niseme tu kwamba kipindi hiki kama ambavyo umesema watu wakubwa wamekutana kwa maana ya Simba na Diamond Platnumz. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pamoja na kuwapongeza Simba kwa maandalizi mazuri ya tamasha, lakini niseme kwamba kuna kitu ambacho mimi binafsi sikukifurahia, kwa sababu unapokuwa na tamasha kama hili alafu target ukashindwa kuitimiza, maana yake kuna namna moja au nyingine kuna sehemu umeanguka. Simba alikuwa na target ya kujaza viwanja viwili, alafu katika target hiyo ya kujaza viwanja viwili Uwanja mmoja wa taifa ambao mara zote umekuwa ukijaa Simba ikifanya tamasha hili, wenyewe haukujaa. Kulikuwa na sehemu yani takriban sijui niseme viti 8,000 au 10,000.
Bakia sehemu chache.
Sasa na kilichonishtua zaidi ni kwamba viti ambavyo vilikuwa havina watu ni vitu vya watu wa bei ya chini. Yaani wale watu ambao wa mwenzangu na mimi, ya wale wa mzunguko, yani tiketi za shilingi 7,000 ambazo ndio za chini ndio watu wakuja.
Mzunguko tunaita.
Lakini sehemu za bei ambayo sijui 25,000, 30,000, 40,000 hadi 150,000 wale wa platinum palijaa. Kwa hiyo taswira ambayo mimi ilinijia ni kwamba kuna mazoea fulani ambayo Simba waliendelea nayo katika tamasha la safari hii ndio ambayo yamewafanya washinde kutimiza target, kwa sababu kama target viwanja viwili alafu iko kimoja tu chenyewe kikuja na kile cha pili kawa kina kabisa watu, maana kuna vitu umefeli. Kwa hiyo inaonekana hao watu, unajua nilichokigundua ni kwamba focus kubwa ya Simba inawatazama zaidi watu ambao wanalipa kiingilio kikubwa. Yaani hata ukikaa katika maelezo ya watu wa habari ya Simba au watu mara nyingi wanawataja sana watu wa platinum. Yaani platinum, platinum, platinum. Sawa, hao ni watu muhimu sana katika klabu. Lakini pia wakumbuke na hao wa chini ambao wenyewe ndio na wale wenye mapenzi ya dhati.
Charles, pengine kuongezeka kwa kiingilio cha chini, yani kiingilio cha chini kuongezeka kutoka 5,000 kwenda 7,000, alafu bado unakadiria kupata viwanja viwili. Mimi nitegemea pengine kama ingebaki bei ile ile angalau hizo 5,000.
Lakini uwanja wa Uhuru ulikuwa shilingi 2,000. Si unanielewa? Yaani uwanja wa Uhuru shilingi 2,000 watu hawakujaa. Lakini kwenye mabanda huko mitaani ambako watu walikuwa wanaangalia kupitia kwenye runinga Azam TV wanalipa tu shilingi 500 500 na palijaa. Yaani sijui unanielewa Kabumbe, yaani kuna kitu ambacho lazima ukitazame.
Au kutila mazoea
Na ndio hicho.
Unajua kwenye ishu ya uwanja wa Uhuru Simba walileta kitu kipya kwenye tamasha. Ni kitu ambacho hatujawahi kukiona katika matamasha 10 yaliyopita. Na ni kitu ambacho waliwaza kutokana na taswira na changamoto ambazo walikutana nazo kwenye msimu uliopita, kwa sababu kuna watu ambao walikosa nafasi.
msimu uliopita
Lakini unarudi kutazama target na njia ambayo walitaka kuitumia kutaka kuwanufaisha watu wengine. Kwa hiyo target yao kwanza ilikuwa ni kufikisha idadi ya washabiki ambao waliwafikia msimu uliopita, kwa maana kujaza uwanja wote wa Taifa, jambo ambalo kwanza hili halikufikiwa.
Full.
Lakini target ya pili ni kumchukua Mtanzania aende akalipe shilingi 2000 akaangalie kwenye big screen.
kwenye big screen
Kitu ambacho atakipata cha tofauti ni vitu viwili tofauti na yule ambaye angekaa akaangalia nyumbani. Kitu cha kwanza, angepata ile nafasi ya kukaa na mashabiki wenzake wa Simba, kukaa kwa pamoja kuitazama timu yao, umati mkubwa ambao walitegemea kujitokeza. Lakini kitu cha pili, wangepata nafasi pia ya kuweza kuwaona wachezaji, kwa sababu wachezaji sehemu ya kwanza ambao walitakiwa kwenda kusalimia ni uwanja wa Uhuru.
ni uwanja Uhuru,
Hivi ndio vitu viwili vya tofauti ambavyo walipaswa kuvipata mashabiki, tofauti na ule shabiki ambaye angekaa kuenda kuangalia uwanjani, kwa sababu huyo haendi uwanjani, haendi kuangalia ule katika anaangalia kwenye big screen.
mechi moja kwa moja akiwa na screen,
Kwa hiyo hii ni faida ambayo nafikiri Simba walipaswa kuiimba mara kwa mara kwa mashabiki wao, ili kumshawishi yule shabiki ambaye yupo nyumbani aone tofauti yake ya kukaa kuangalia TV na yule ambaye anaangalia big screen. Wote wanaangalia kitu kimoja, lakini wajue tofauti ya huyu ambaye angekaa uwanja wa Uhuru na yule ambaye angekaa nyumbani. Hichi kitu kilipaswa kuimba mara kwa mara, na ndio maana unaweza kusema maybe interval ya muda hapa iliweza kuathiri pia Simba, lakini yeah.
muda wa promo wa kuelezea. Naam, sawa, nimewapata vizuri na tamasha bila shaka lilinoga. Kwenye medani za kimataifa limezungumzwa sana hili jambo. Ukipita kwenye mitandao, waandishi wakubwa wa habari wengine mara nyingi na huwa tunapita pita kuangalia waandishi wenzetu wa Afrika wenyewe namna ambavyo wanaliripoti hili jambo, tumeona wengi sana wamelisifia. Pengine sasa ndo linakwenda ku take over kuambukiza na nchi jirani, maana ni jambo ambalo na wenyewe pengine wangetamani kulifanya, maana limezungumzwa sana kwenye vyombo vingi vya habari Afrika.
Faida ninayoipata ya kwanza, yani faida ambayo naiona ya kwanza kama hivyo ambavyo unasema kwamba Tanzania imeingia katika anga za kimataifa, sasa watu wanaijadili kwamba mapenzi ya watu wa mpira wa Tanzania hivi yako hivi na hivi na hivi, yani imekuwa ni kitu cha exceptional, yani cha kushangaza. Lakini kwa maana ya majirani wanaenda kujifunza au la, unajua mapenzi ya mpira wa kabumbu yanakuja. Yani Unaweza ukatoka, yani sio kitu cha siku mbili au siku tatu. Watanzania kihistoria wanaopenda mpira, na bahati mbaya au nzuri, bahati mbaya kwa majirani zetu au nzuri kwetu sisi, majirani zetu aina ya mapenzi ya mpira ambayo yako Tanzania kwa majirani zetu ni changamoto. Kwa hiyo inawezekana wakawa wanatamani kuwa na kitu kama hichi, klabu zao zifanye, lakini je, watu ambao wanatakiwa kufikiwa wana hayo mapenzi ya dhati? Unaona Kabombe ni nadra kwa Kenya unaweza kuona pambano wanacheza dabi FC Leopard na Gor Mahia, kufikisha nusu tu ya mashabiki ambao wanakwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga dabi, au labda tukio kama lile jana ni ngumu. Yani kwa dabi ya Kenya ambao ndio mchezo mkubwa, na tuliona mwaka jana picha tulikuwa tunaziona kwamba ligi ya Kenya hakuna mashabiki kabisa uwanjani. Gor Mahia timu kubwa ambayo ndio ina historia kubwa Kenya inacheza, kila tuone mashabiki uwanjani. Kwa hiyo hivi vitu inawezekana majirani zetu wanatamani, klabu za wenzetu zinatamani kuona kitu kama hichi, lakini je, wanao hao watu ambao wanatakiwa kuwafikia? Na kama wanahitaji hao watu, maana yake watengeneze kacha muda mrefu. Unajua utamaduni sio kitu ambacho kinakuja tu from nowhere, ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa muda mrefu.
Hata Simba walikuwa wanajaza tamasha la kwanza na la pili, walikuwa wanajaza upande mmoja wa jukwaa. Upande mwingine ulikuwa mtupu. Kwa hiyo kuna mwendo.
Ehe.
Usione Yanga wameanza mwaka jana wakapata watu wengi na Azam mwaka huu kupata watu wengi, lakini Simba wali struggle.
Mimi naweza nikakupa mfano mmoja. Wewe ni mmoja wapo watu ambao waliripoti mapokezi ya timu ya Prisons Sumbawanga. Unajua tumeshazoea kwamba timu kubwa inapoenda nje ya Dar es Salaam, Simba au Yanga na Azam ndio zinapokelewa labda na umati wa mashabiki. Hizi timu ndogo waga tunaonaga hazipati nini. Lakini mapokezi ambayo Prisons wameyapata Sumbawanga, yaani unajua mpaka leo yametrend kwa waandishi, yani tunaona katika mitandao vyombo vya habari vya nje mpaka vinahoji hii Prison iko nafasi ya 8, sijui ya 8, sijui ya 7, sijui.
Bwana piki piki nini? Wanapokewaje hivi?
Yaani wanapokewa hivi, yani Watanzania ni watu wa ajabu, yani wana mapenzi ya ajabu sana ya mpira. Kwa hiyo sio vitu ambavyo vinaibuka tu from nowhere, yani vitu ambavyo vimetengenezewa kwa muda mrefu. Na bahati nzuri kingine ambacho mimi nakisema kwamba tunapata marais ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo ile kacha inazidi kukua siku hadi siku.
Sawa. Twende kwenye mchezo wenyewe ambao ulifanyika kati ya Simba walikuwa wanacheza na timu ya Vital'O, moja ya timu kubwa sana pale Burundi, lakini wamekuwa na misimu mwaka juzi na mwaka jana, msimu mmoja kati ambayo ni si mizuri sana kwao, wakishika nafasi za chini chini. Wakati wanakuja hapa walikuwa wanashika nafasi ya 5 kwenye ligi iliyomalizika, kwa hiyo hawakuwa na nzuri. Kwanza tukacheki goli la kwanza la Simba kwenye mchezo huo. Litakuja hivi punde goli la kwanza la Simba. Lakini mchezo wenyewe namna ambavyo wameonekana, Simba hawakutaka kupata timu ambayo pengine itawaumiza wachezaji wake kuelekea kwenye ligi na pengine kwa ngao ya hisani. Pengine ndio maana akaamua kuialika Vital'O ambao wanajua kidogo wanaweza wakafanya mambo. Lakini kabla ya hapo twende kwanza tukatazame goli la kwanza la kwenye mchezo huo.
Na hii ilikuwa nafasi nyingine kwa Simba kupitia kwa Bernard Morrison. Alijaribu kumwandaa mlinzi yule Jumapili Idi, lakini tazama kwa jinsi ambavyo alikwenda kucheza, anapoteza nafasi nyingine Simba. Bado ubora na umahiri wake unaonekana Bernard Morrison.
Anachelewa pale Shaka Trezo. Nzeyimana Juma weka shoka ile. Mwamuzi ameona nje ile inaitwa crutch. Weka crutch nzito kweli kweli. Nzeyimana Juma, mlinzi wa kulia wa Vital'O, crutch ile. Oh.
Na hii ilikuwa ni hatari sana hii kwa kile ambacho amekwenda kucheza. Tazama Nzeyimana Juma alikwenda kuweka clutch kwenye miguu ya Jonas Gerard Mkude, lakini hata hivyo unaweza kusema imekuwa off target kwa Jonas Mkude, hakumpata ule mguu wa Nzeyimana Juma.
Imemkosa ile. Fouls 6-6 mpaka sasa, wanaume wamekabana. Bernard Morrison, show yake sasa hii katika nafasi. Bernard Morrison yule yule PLP sasa amechatua nyekundu, anachatua nyeupe. Bernard Morrison yule yule ambaye aliwalaza watu siku tatu mfululizo wakisubiri hatima yake, hatimaye anakuwa ni yule yule ambaye anawapa raha wana Simba ndani ya Simba Day. Hii ni show yake. Simba Day 2020 ilianzia mbali kweli kweli, Bwaliason akachungulia, akamwekea Morrison control ya kwanza, akaambia njoo njoo, akaachia fataki zuri, akasema waite waite jama, kumekucha uwanja wa Taifa. Kachafanya yake mnyama, kachafanya yake Simba, wamekunwa kipele hapa. Vital'O ndevu zile wenyewe Simba wanasema ni za suna, si za karantini tena. Bernard BM 3 Bernard Morrison kutoka Ghana.
هيجي كويس في الملعب اليوم بيرنارد موريسون.
Ni goli hilo la Morrison. Moja kati ya vitu vilivyonivutia si kwa Morrison kufunga, maana si mara ya kwanza namuona akifunga. Na kwa nafasi kama ile sitegemei akose. Umbali wa assist ulipotokea, Larry Bwalya mtu mmoja kama na nusu hivi, kumtaja mtu mmoja unakuwa kama unamkosea heshima hivi. Kwenye goli hili kwa kweli piga pasi moja matata sana. Umbali ule unaweza kufanisha na ule aliopiga Kikoti kwenye mechi ya Azam na Namungo ile.
Ile goli la Lance Lusajo.
Alichungulia
Kwanza wakati unataka kuizungumzia mechi, ukae udiscuss mechi, unasifu Simba kurekebisha makosa ambayo waliyafanya msimu uliopita. Ni makosa ama ni kitu kibaya sana kuondoa wachezaji ambao wamekupa mafanikio kwenye kikosi chako. Yaani ili uweze kuwa timu yenye ushindani na uweze kufikia malengo yako, lazima kwanza uwabakishe wachezaji ambao wamekupa mafanikio. Yaani hawa walinipa mafanikio. Na ndio maana ukitazama Simba karibia wachezaji 16 mpaka 15 ambao walikuwa na nafasi ya kuanza na kurotate kwenye kikosi, wapo kwenye kikosi, wamewaretain kwanza. Na ndio maana unaona wachezaji wale loko Saidi Ndemla, Ibrahim Ajibu, Hassan Dilunga, hawa Muzamiru Yasin, hawa hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza, wamewaretain, plus na wale 11 ambao wana uhakika wa kuanza wamewaretain. Walichokifanya wakasema tuna wachezaji wa kigeni, lakini hawa wachezaji wa kigeni kuna baadhi yao tunawategemea wawe ndio wanaanza kwenye kikosi, lakini hawa ambao wachezaji wa kigeni hawaanzi kwenye kikosi, maana yake hawa wameshindwa kucompete na wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hawa tunawaondoa. Ndio maana unaona Deokanda hana uhakika wa kwanza. Kama Miquissone yupo fiti, kama Kahata yupo fiti, Deokanda hayupo kwenye option ya mwalimu. Deokanda anaondolewa kwenye kikosi. Sharaf Eldin Shiboub, kama Clatous Chota Chama yupo katika kiwango cha hali ya juu, anaondoka, haanzi kwenye kikosi, anakatwa. Tyrone Santos da Silva mpaka aumie center back wawili, kwa maana aumie Kennedy Wilson Juma, aumie Pascal Sejiwawa, yeye ndio ana nafasi. Kwa katika option ya mabeki wa Simba wakati yeye alikuwa chaguo la 4 na tayari ni mchezaji wa nje foreigner, naye anaondolewa. Kwa akasema tunaondoa maforeigner watatu, kwa wachezaji wa kigeni watatu tunaondoa kwenye kikosi, lakini tunaleta wachezaji watatu wengine ambao wataleta quality ya kutaka kupambana na hawa 11 ambao wanaoanza. Ndio maana ukaona akasajiliwa Larry Bwalya, amesajiliwa Bernard Morrison, amesajiliwa Gwalo. Hawa wote ukiwatazama sasa hivi watu walikuwa na question kati ya Boko na Kagere aanze nani? Hasa unaanza ku question hivi kuna mtu ambaye anaweza kupambana namba na ule Gwalo? Yaani unajiuliza
Mugalu.
Mugalu.
Mugalu, sorry. Mugalu, unaanza kujiuliza katika hiyo njia. Lakini unaanza kujiuliza pia quality ambayo kaleta Larry Bwalya katikati. Unaanza kujiuliza mwalimu anamuondoa nani katika kile kikosi. Kile kitu ambacho amekifanya, pasi yake, vision yake katikati Larry Bwalya ameonyesha kitu cha tofauti. Bernard Morrison so far alichokifanya kitu cha tofauti. Upande ule alikuwa anacheza Francis Kahata. Ni upande ambao ameonyesha kitu kikubwa sana. Ni upande ambao ameonyesha changes. Kila touch ambayo alikuwa anaifanya kitu kikubwa sana ambacho alikifanya. Ndio unarudi kwenye combination ya hii pasi ambayo ameipiga Larry. Movement nzuri ya Bernard Morrison, lakini vision nzuri ambayo amekuwa nayo Larry Bwalya. Ndio ambao Simba wamefanikiwa na ndio makosa ambayo aliyafanya msimu uliopita kumwacha James Kotei, Haruna Niyonzima ambao walikuwa ni sehemu ya kikosi ambacho walikuwa wanafanya vizuri, lakini aina ya wachezaji ambao wamewacement kwenye kikosi, wamewasajili wachezaji watatu wa kigeni, unaona quality ambayo Simba wachezaji wengine wanakaa wanajiuliza.
So far kiwango cha Larry Bwalya dakika 45 ambazo amecheza kilikuwa fantastic. Yeye na Bernard Morrison ndio walikuwa wachezaji bora wa Simba kwenye dakika 45 na ndio quality ambayo walikuwa wanahitaji kuiona kwa upande wa Simba. Kwa hiyo
Charles, pasi mbili ambazo amezitoa Larry Bwalya yuko mbali hata na katikati ya uwanja. Yani ile duara la katikati linakuwa lenyewe haingii ndani, yuko nje. Goli la kwanza alikuwa nyuma zaidi ambayo alitoa assist. Goli la pili ambayo alitoa key pass kwenda kwa Morrison kabla ya Morrison kutoa assist kwa Boko, naye pia kaipiga chini sana. Anatakiwa acheze kule kule chini deep sana au asogezwe awe karibu apige tu hizi za chini chini, lakini kutokana na mipira yake mirefu anayocheza nadhani sasa hapa Mkude na Fraga inabidi mmoja apishe.
Unajua Pasco, mwalimu ana upangaji wa kikosi wa mwalimu unategemea na namna ambavyo wachezaji alionao wana ubora wa kiasi gani na wana sifa zipi. Unajua kabla hizi pasi ambazo Lali alizipiga, kuna pasi alizipiga mwanzoni za ambazo ni short range, pasi ambazo za umbali mfupi ambazo zilikuwa nazo, yani ni kukosa target kwa washambuliaji wa Simba na kutoka kwenye nafasi ndio zilifanya zile pasi zisionekane.
Alipiga zaidi ya mipira mitano wakashindwa kutumia tu vizuri washambuliaji.
Kwa hiyo ina maana ameonyesha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kupiga pasi za mbali na ana uwezo wa kupiga pasi za karibu. Sasa kwa ninachokiona kutokana na aina ya wachezaji ambao Simba inao, kwa sababu Lari amecheza juzi, lakini Chama alianzia benchi, bado wana Luis Miquissone, na mwalimu wa Simba style ambayo amekuwa anapenda kuitumia ni kuanza na viungo watano, yani watu watano katika eneo la kiungo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho huyu Lari amekionyesha na aina ya wachezaji ambao Simba wanao, sitoshangaa au labda haitakuwa jambo la kushangaza kuona akicheza katika nafasi moja hapo kati ya Mkude na Fraga, kwa sababu kama una Miquissone, kama una Morrison na kama una Clatous Chama, wachezaji ambao wanaweza kukimbia, wanaweza kutengeneza nafasi. Unajua wakati mwingine assist sio lazima ucheze, yani ucheze mpira. Unaweza kukimbia katika, yani kumtengenezea mazingira adui akakuachia mwanya, ni kama pia ni assist ambayo ni kivuli. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba wanavyo, angalia Morrison pasi ambayo alikwenda kufunga bao la kwanza, lakini angalia hata pasi ya bao la pili ambayo alipiga Larry Bwalya. Unaona yani ni maeneo yale yale, na unaona kasi ya Morrison ile ushapu wake katika kumiliki mpira, kufungua jicho.
eneo lile lile
Goli la kwanza unamwona Morrison alivyotuliza tu mpira, kitu cha kwanza kainua macho kamtazama golikipa, anaenda anashoot anafunga. Lakini la pili alikuwa na uwezo wa kufunga yeye mwenyewe Morrison, akaboka akawa ameshaka kwa nafasi. Haitokuwa ajabu kwa Larry Bwalya kucheza katika nafasi hiyo, lakini itategemea sasa pia na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao. Kwa ligi ya ndani wala haitakuwa tatizo kwa Simba, lakini kama kwa wanacheza katika mashindano ya kimataifa kwa watu ambao pengine ni daraja lao wao wamewazidi, wamewaacha, ninaona kuna uwezekano mkubwa Lari akasogezwa juu na mwalimu akacheza na viungo wawili, Fraga na Mkude wakaendelea kubaki kama kawaida.
Sawa. Kwenye mechi hiyo kipindi cha pili Chama akaishia pale pale alipoishia msimu uliopita, akifunga goli na kutoa assist. Yaani muendelezo ambao alimaliza nao ligi hadi kwenye Simba Day akaamua kuanzia pale pale. Yaani hajapoa wala hajaboa tangu alivyoingia akafunga akatoa assist. Inaonekana kama kupumzika kule Zambia, aliamua kuendelea na mazoezi.
nafikiri tukikaa tukitaka kuendelea kumjadili Clatous Chota Chama tutakuwa hatumalizi kurudia sifa zake, ubora wake na umuhimu wake kwenye kikosi cha Simba. Na hata mwalimu Sven anaelewa umuhimu ambao Chama yupo nao kwenye kikosi, na ndio maana hata hapa wakati tuna discuss impact ya Larry Bwalya kwenye kikosi cha Simba tumeshindwa kwenda kuigusa nafasi ya Clatous Chota Chama, nafasi ambayo pia ukitazama kwa sifa na character ambazo yupo nazo Larry Bwalya ni eneo ambalo pia anali afford kucheza, yani kucheza nyuma mshambuliaji kutokana na vision ambayo yupo nayo, hata sifa ambayo mara nyingi Clatous Chota Chama anapewa ile ya free roll, kwa maana anaweza akadrop chini akadrive team, anaweza akasogea, ni eneo ambalo pia anaweza akacheza. Lakini nani unaenda kumuondoa Clatous Chota Chama? Hakuna ambaye atakuelewa. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho unakihitaji, anatendea haki eneo lake ambalo anacheza. Mchezaji ambaye ana vision, anafunga, unyumbulifu wake, mchezaji bora wa VPL. Yaani hapa tunamzungumza mchezaji bora wa VPL, kiungo bora wa Vodacom Premier League. Kwa hiyo unaelewa umuhimu wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Simba, unaelewa impact yake, lakini kwa aina ya wachezaji ambao pia huenda akaenda kucheza nao Kuna kitu cha ziada ambacho huenda tukakiona kwa Clatous Chota Chama msimu huu.
Charles, ulisema pale mapema kwamba Sven anapenda kucheza na viungo watano. Na mara nyingi amekuwa akimtumia mshambuliaji mmoja na mara zote alikuwa akimtumia Boko sana kuliko Kagere. Lakini sasa wakati huu amemuongeza Mugalu. Lakini pia aliacha maagizo wakati anaondoka kwamba Chazi Ilanfya asajiliwe, lakini na Kagere bado yupo. Na bado ameanza na viungo wale wale watano na mshambuliaji asilia mmoja. Hatma yao wachezaji wanne Mugalu, Boko, Ilanfya, lakini sana sana Kagere, maana inaonekana kama anapoteza kwenye mfumo huu, Boko anakuwa chaguo la mwalimu zaidi kuliko yeye. Sasa wameongezeka wengine wawili
Kwa namna ambavyo Simba walicheza juzi, unajua kama ulifuatilia, kama hata kocha Rashid ataniambia, maana ni kocha sasa hivi professional.
intermediate, eh?
Walianza na ni kocha bwana. Kocha ni kocha, anabakia kuwa kocha. Walianza na mfumo wa striker mmoja ambao Boko aliufiti vizuri, lakini kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko ya kikosi kizima walicheza 4-4-2. Akisimama Ilanfya na Chris Mugalu, then Chama, Miraji pamoja na na mwingine aliingia alikuwa nani?
Na Chris Mugalu,
Alikuwa Mzamiru na Fraga akaenda kucheza namba 4 na Ajibu alicheza winga moja.
Mzamiru aliingia.
Kwa hiyo picha tunayopata ni kwamba mwalimu sasa kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao anakwenda kubadilika, anakwenda kuongeza mfumo wa ziada wa 4-4-2 ili kumaccommodate mshambuliaji mpya ambaye kaingia. Kwa sababu Chris Mugalu style yake ya uchezaji kama umeiangalia, sio mchezaji ambaye anacheza style ya Boko. Unajua kumpata Boko ni sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi.
Striker ambaye anajua kuhold mipira, anajua kutengeneza kuilazimisha timu isogee kama iko mbali na kadhalika. Lakini Chris Mugalu ni mchezaji ambaye yeye kwake kubwa ni kuscore, kukaa kwenye nafasi na kuscore kama ambavyo Kagere anafanya. Kwa hiyo bado naona kwamba na ukiangalia kwa nini alimpanga na Ilanfya, maana yake Ilanfya ni striker mpambanaji, bull striker. Kwa hiyo bado yani hata kama mwalimu atalazimika kubadili mifumo, nafasi ya Kagere chini ya Sven na inaanza kunipa mashaka. Yani inaonekana mwalimu Sven kwa staili yake ya ufundishaji Kagere bado, lakini pia tukumbuke pia Kagere alikaa muda mrefu amecheza. Yani naona kama mwalimu anajaribu kumpa nafasi za kufanya nini? Ya kupumzika, kwa sababu hata hizo mechi za mwisho za ligi nyingi alikuwa hachezi.
Pumzika.
Kwa hiyo pindi wanapohitaji mabao inategemea sasa. Naona yani kama labda mechi ambayo inahitaji mabao, nadhani Kagere yani huyu Chris anaweza akacheza na John. Kama bado Kagere mwalimu labda bado anaendelea kuendelea kumpa muda wa kupumzika. Lakini bado sio tatizo kwamba hata akianza labda Boko Kagere na Boko vile vile, kwa sababu tayari kuna mashine zingine za kusaga nyuma huko zishaongezwa kwenye safu ya kiungo.
Sawa sawa.
Unajua Kagombe hapo cha kuongezea hapa tunajadili na kujaribu kujiuliza, kuna wachezaji watatu ambao wameingia, na impact yao imeonekana. Morrison amefunga na ametengeneza nafasi ya goli. Chris Mugalu amefunga, lakini Larry Bwalya ametengeneza nafasi mbili au zaidi ya mbili ambazo zilikuwa ni hatari. Hawa wachezaji watatu ukiwatazama uchezaji wao unaona kabisa wana deserve kuingia kwenye kikosi cha kwanza kile ile 11 ya Simba. Lakini ukiitazama, ukikaa ukiichora ile 11 ya Simba ambayo ilikuwepo msimu uliopita, kuna Francis Kahata eneo ambalo Bernard Morrison alianza. Huyu naye ana swali la kukaa kujiuliza. Yule mtu alioingia ameleta impact ya tofauti, ana kasi, ana kila kitu. Kuna Chris Mugalu, nafasi ambayo alikuwa anajiuliza Boko na Kagere tayari ameongezeka mchezaji mwingine, lakini kuna Mkude na Fraga. Hapa Mkude kumuondoa ni ngumu. Fraga anabaki naye anajiuliza nafasi yangu chini ya mwalimu nayo ikoje kutokana na ujio wa Larry Bwalya. Kwa hiyo ni swali ambalo linakuwa gumu kwa Sven, lakini mwisho wa siku yeye ndo mwalimu.
Sawa sawa. Ni mwambie tu Francis Kahata kwamba yeye ana kazi kubwa kwa sababu Morrison ni package. Yani package anajua kupiga chenga, ana kasi, anafunga, ana vituko, ana kesi, yani ana vitu vyote vya ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo ana kazi ya kupambana kweli kweli, kama ni ndani ni nje, bado anamfunika kwa kila kitu. Kwa hiyo kazi anayo. Ibrahim Ajibu na Ndemla kwa namna walivyocheza, unaona sasa wameshtuka kidogo, akili imecheza, anasema triple trigger ile kwamba tusipoangalia na umri wetu ndio unakwenda, kwa sababu Ndemla yuko sawa na Onyango kwa umri wote na miaka 27. Asipoangalia Mambo yanaweza kumharibikia uzeeni hivi. Ajibu na Ndemla Charles, tunaona wakinyanyuka sasa na kidogo akili kuanza kufanya kazi kwa spidi kuliko miaka mingine ambao walikuwa wakicheza kama timu ya nyumbani hivi.
Unajua Pasco, linapofika swala la local player, mchezaji mzawa kumzungumzia kwa maana kiwango chake, kuanza kumwekea expectation, ila mimi kwa mimi inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mwanzoni umemzungumzia vizuri sana Chama kwamba alipoishia ndipo alipoanzia.
Ameanzia pale pale.
Ukija mtu kama Fraga alicheza kama kiungo wa nyuma, lakini juzi aliingia akaenda kucheza kama beki na kuonesha utofauti. Yaani anaonyesha kama mchezaji ambaye tayari ameshacheza ile nafasi kiujumla. Lakini pia njoo kwa mchezaji mwingine wa kigeni ambaye alicheza katika mechi ile. Umeona? Sasa shida kubwa ya wachezaji wetu, angalia mtazame kama mtu kama Morrison. Yaani kila alichokuwa anakifanya Yanga ni kama amekiongeza. Yaani unajua mimi tangu amekuja Morrison Tanzania naona juzi alikuwa na kasi kubwa, yani ni kama mchezaji ambaye unaona kama kaimarika fulani.
Speed kama kaja trial.
Ehe. Lakini sasa shida kubwa ya wachezaji wetu Pasco ni consistency.
Mwendelezo.
Yaani leo anaweza akakupa kitu kizuri, mechi mbili mbele akakuharibia. Mfano mzuri ni Saidi Ndemla mwenyewe, tumchukulie Saidi. Saidi tangu unajua huyu mwalimu ndo kidogo anajaribu kumfufua Saidi Ndemla, anampa nafasi ya kucheza. Kuna mechi unaona kabisa Kapombe nani Saidi anakutamanisha ni kwamba Saidi anaonekana anaimarika kweli, anabadilika. Lakini anaweza akaja akacheza tena mechi inayofuata akawa tofauti kabisa na yule ambaye umemzoea. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kiukweli. Mimi naweza nikasema mchezaji wa mzao ambaye anaweza akakupa consistency labda ya asilimia angalau hata 90 ni Jonas. Yaani Mkude. Mkude anaweza akacheza, yani kiwango chake kinakuwa ni, yani ameweza kukimaintain kiwango chake. Lakini unajua mtu kama Ajibu au Ndemla, kwa sababu mtazame Ajibu wa mechi ya Polisi. Simba alivyocheza na Polisi msimu uliopita pale wanashinda dakika za jioni. Ajibu anaingizwa, anaonyesha kabisa kweli ameingizwa mchezaji, lakini mechi iliyofuata akapewa nafasi. Mashabiki wakamkataa. Kwa hiyo yani unajaribu kuona kwamba wao wenyewe wanashindwa kumaintain kile kiwango. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu hata mwalimu kukupa imani ya asilimia 100. Lakini leo hata mtu kama Chama akikosea akavurunda leo, kwa sababu ilifika hatua watu walishaanza kumpigia kelele Chama. Lakini hata mwalimu naye anajifikiria mara mbili mbili kwamba Chama nimweke nje. Lakini leo hakuna mwalimu ambaye labda atakuwa na wasiwasi kwamba akimweka nje labda Ndemla au Ajibu atalaumiwa, kwa sababu watu hawana uhakika na mwendelezo wa viwango vyao.
Sawa, tutarudi hapa bwana. Kuna kundi la mashabiki wa Simba wametoa tuzo. Ni kundi gani, tuzo gani zimetolewa? Tutarejea, lakini kwa sasa tupate break kidogo, alafu tutarudi tena. Na tumerejea tena kama nilivyokuambia mapema kwamba kuna kundi la Simba la mashabiki wa Simba. Unajua hizi timu zina makundi yale ya WhatsApp. Sasa kuna kundi moja linaitwa Simba HQ. Katika yale makundi ya Simba ambayo yana vigogo ni pamoja na Simba HQ ambayo iliandaa tuzo kwa ajili ya wachezaji wa klabu hiyo. Wachezaji wote msimu uliopita walipewa tuzo, lakini pia kulikuwa na tuzo maalum kwa wachezaji kama Shomari Kapombe na Chama. Hebu tupate kidogo kilichotokea kule, mwenzetu Ahmed Ali alikuwepo, alafu tutarejea.
Tuzo ya kipekee kabisa ikienda kwa Shomari Kapombe, mlinzi wa kulia wa klabu ya Simba. Tuko naye hapa atuambie tu anaipokeaje tuzo hii. Mashabiki wamekaa wao kiwao wao na kuamua kumtunukia tuzo hii. Shomari Kapombe, karibu. Wamekaa mashabiki wakapiga kura wakasema yes, Shomari Kapombe anastahili tuzo hii. Unaipokeaje hili la mashabiki?
Kwanza mimi naipokea vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashabiki wao wa kundi la HQ kuweza kunipa tuzo hii, lakini hilo ni moja wapo la furaha yangu kwangu mimi kuweza kuchukua tuzo kama hii, lakini naweza kusema tuzo hii ni changamoto kwangu mimi kuweza kufanya vizuri zaidi katika msimu unaokuja na misimu mingine. Lakini pia nashukuru kwa wao kuweza kunichagua mimi kwa sababu Simba na wachezaji wengi wazuri, lakini wao wameona mimi mchango wangu ni mkubwa kwao na ndio maana wameweza kunichagua. Tatu, nawashukuru sana familia yangu kwa kuweza kunipa support kila nilipokuwa naanguka, wao walikuwa wakininyanyua. Kwa hiyo nawashukuru na najua wananiangalia, nawapa shukrani sana.
Umepewa tuzo hiyo yako binafsi lakini tayari kama Simba ameshaanza mazoezi na jana mmecheza mechi moja ya kirafiki. Ukitazama Simba ya msimu huu unaiona wapi kwenye mashindano yote kuanzia mashindano ya ndani mpaka mashindano ya Afrika?
Kwa sasa hivi naona kwamba kuna kitu Simba Imeongezeka kwa wachezaji wapya tuliosajiliwa. Nadhani kuna kitu kikubwa kitakuja kufanyika katika mashindano yote makubwa tutakayokuja kucheza, na na imani kwamba tutakuja kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, pia katika ligi na FA pia.
Okay, Shomari, upande wako kwa maana ya nafasi ya kulia amesajiliwa Kameta. Ni bwana mdogo anahitaji kufika ambako wewe umefika. Ungependa kumwambia nini? Sogea kwa hapa kidogo.
Kikubwa tuje kushirikiana. Mimi nachomuomba tuje kushirikiana kuweza kuifanya timu ifikie malengo yake, na namuombea yeye afanye vizuri na mimi nifanye vizuri ili kuweza kufikisha malengo ya timu.
Asante sana na hongera.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Shomari Kapombe hii leo akikabidhiwa tuzo ya mashabiki bora. Bwana, karibu sana Opah Clement ambaye ni mfungaji bora.
Mwenzetu huyo Ahmed Ali alikuwa akiongea na Shomari Kapombe ambaye alipewa tuzo maalum na mashabiki wa kundi la Simba HQ wakimpatia zawadi hiyo. Bana Shomari kaletewa duchu pale, David Kameta kutoka Lipuli, moja kati ya mabeki ambao walikuwa na mwendo. Ukizungumza mabeki ambao walikuwa na mwendo kwenye msimu uliomalizika, kuna David Kameta Duchu ambaye Simba wamemsajili, kuna Kevin Kijiri na wazungumza upande wa kulia lakini Kevin Kijiri wa KMC, kulikuwa na kijana Kibwana Shomari wa Mtibwa, lakini pia kulikuwa na kijana wa timu ya Alliance, kijana na mwendo sana yule bwana Israel Patrick.
Kibwana Shomari. Unataja watu bwana.
Alikuwa kidogo unaona kabisa mwendo wake si wa taratibu taratibu, Israel Patrick Mwenda. Na wote wanaonekana wameingia sokoni kwa sababu hakuna ambaye amebaki, ukiondoa Kijiri, wengine wote wamepata kidogo mambo
Mwenda na mwendo wamepata.
Na Kijiri alikuwa aondoke.
fulani hivi.
Yaani unajua ni maslahi tu binafsi yameshindwa kufikiwa kati ya klabu yake na timu moja hapo ilikuwa anamtaka Kijiri. Lakini yeye mwenyewe yani tayari kulikuwa na possibility kubwa asajiliwe na timu nyingine. Yaani hiyo ni uhakika ambao hata klabu yake ukiwauliza leo hii wanakuwa
Kwa sisi wadau wa Taifa Stars tunaona kabisa hatuna tena shida na namba 2 wa timu ya taifa, kwa sababu unaweza kawaita hata watano sasa.
Kabombe kwani Simba wana nini na Lipuli?
Sijui wana nini.
Maana Shamte sikatokea pale. Haruna Shamte amemwambia.
Msimu wa mwaka juzi Simba ilikuwa ni Mtibwa na Azam ndio ikaunda Simba moja, kama unakumbuka msimu wa mwaka juzi. Kule walitoka watano, huku sijui walitoka wanne, yani ilikuwa first 11 ya Simba wachezaji 9 ukiwagawanya wametoka kwenye timu mbili. Kwa hiyo na msimu wa mwaka jana Simba akachukua zaidi nje, mwaka huu hawajachukua wengi.
Walichukua Lipuli wawili, Miraji Athumani na Haruna Shamte ambaye pia alikuwa ni mlinzi wa kulia.
Natoka Kwasi kule na kulia.
Akashindwa kudeliver na kumpa changamoto Shomari Kapombe, kaletwa sasa Duchu David Kameta.
Mimi nadhani ni viwango vya wachezaji wa Lipuli tu.
Of course mimi nategemea kuona kitu gani ambacho Kameta anaweza ku handle pressure ya Simba, kwa sababu unajua Simba ni aina ya timu ambayo kwa nafasi ambayo Kameta anaenda kupewa na ukitazama yeye ni mtu wa pili mara baada ya Shomari Kapombe, kama unavyoona Mohamed Hussein, Gadiel Michael. Kwa kile ambacho anakitoa Shomari Kapombe, unatakiwa at least David Kameta aje akitoe kwa 70%. Mzigo mkubwa sana kwake, kwa sababu wanasimba hawaelewi kwamba yule anahitaji kuadapt, anahitaji kuendelea, kuna kitu anahitaji, kuna vitu anahitaji kujifunza. Wanachohitaji akiingia, akipewa nafasi aweze kudeliver, kwa sababu hiyo ni nafasi ambayo ni crucial. Sometimes Shomari Kapombe anapata majeraha, unaingia kwenye mchezo mkubwa, watakutazama kitu gani ambacho unaenda kukifanya. Sasa namna gani ambavyo unaweza kuhandle ile pressure ndio kitu ambacho anaenda kutana nacho David Kameta Duchu. Kwangu ni namna ambavyo kwanza Shomari Kapombe atachukua hiyo nafasi kwanza kumpa somo na kumzoesha na kujaribu kuongea naye kwa nafasi yake na uzoefu ambao ameupata kwenye timu ya taifa akiwa Azam FC, lakini katika misimu pia amekaa Simba. Ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kuhandle pressure ambayo David anaenda kutana nayo. Kwa hiyo Shomari Kapombe ana mchango wake ambao anatakiwa ufanye, lakini David Kameta mwenyewe lazima akae ajue kwamba alipotoka ni Lipuli, anapocheza sasa ni Simba. Pressure ni vitu, pressure ya kule na huku ni vitu viwili tofauti. Kule ukikosea mwalimu atakuvumilia, mashabiki hawataongea sana. Huku ukikosea, pressure kubwa inatoka kwanza kwa mashabiki, kwa sababu unaonekana, wanatazama, wanakuassess na wanakulinganisha na yule ambaye anacheza katika nafasi hiyo, na mtu anayelinganishwa naye unamfahamu, akicheza Anakupa kitu cha tofauti. Ni package ile full package ya fullback ambaye anatakiwa apatikane. Kwa mimi ninachokiona ni namna ambavyo wanaweza wakajifunza kama ambavyo alivyo Ibrahim Mohamed.
Sawa sawa.
Nafikiri ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Erasto Nyoni pamoja na Pascal Serge Wawa.
Kwa Wawa Erasto. Sawa, ni namna ambavyo wameweza kumwelezea Duchu hapo, lakini kwambie tu kwa wewe kama ni mshabiki wa Simba na unadhani wachezaji wa Simba ndo umewafaidi, nikwambie tu kwenye msimu huu mtazame mtu mmoja anaitwa Philip, so Filipo, anaitwa Cyprian Kipenye. Nimeona Cyprian kidogo ikanichanganya na Filipo. Cyprian Kipenye, kijana mmoja mdogo hivi anacheza winga ya kushoto hatari na nusu. Tumalizie kwenye Simba hapo, na Clatous Chama pia alipewa, maana walipewa wawili kwenye hizo tuzo, Shomari pamoja na Chama. Lakini Chama alikuwa na jambo hivi la kuwashukuru wanachama hao wa Simba HQ.
Na niko na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mchezaji bora wa ligi ya Tanzania, mchezaji bora wa Azam Sports Federation, mchezaji bora wa mashabiki wa Simba, mchezaji bora wa wadhamini wa Simba kwa maana SportPesa. Yaani ni mchezaji bora wa kila kitu, mchezaji bora wa kila kitu, ni MVP kwa msimu wa 2019 2020. Chama, mambo vipi?
Fresh vipi?
Naambiwa Kiswahili unakijua vizuri.
Kidogo kidogo.
Kwa yote ambayo umeyapata Chama, utajibu kwa unavyojisikia. Kwa yote ambayo umeyapata msimu huu, ungependa kusema nini, kuambia nini mashabiki wa Simba?
Well, I would just love to thank for all the fans for their support, their love, and everything that they have showed during the past season. Earlier on, I was criticized in a negative way, and I thank God I didn't take it in a negative way. I took it in a positive way, knowing that they expected a lot, and I had to give in my best. So instead of taking the negative side, I decided to concentrate more on the positive side, where if someone is criticizing you in a negative way, maybe they just want to turn on the positive side of you. So all in all, I thank for their negative support, their positive support, and above all, I think I'll need to thank their appreciation towards my career and their love also that they have shown. Thank you so much.
After yesterday's match, where do you see Simba this season, especially in Champions League?
Well, as we are all aware, Simba is now a big team. It's a big brand. We have got a lot of things that we need to promote. Apart from that, we as players also need to know that we need to work on our CVs. If you look at the team right now, almost every player is playing the national team. It's not an easy thing. It's not an easy task. It's also a great opportunity for every player. So we have to first start with our club. We lift our club before we go to our national teams. Hence, we need to prepare adequately in all our training sessions. We need to prepare for what is coming ahead. We need also, above everything, we need to unite. I can't succeed alone. This is not boxing, this is football. So we need to unite. We need to work for one another. Solidarity is very important and unity in the team. So we need a lot of things as per se. So at the end of it all, we need to sit down as a team, make objectives, know what we want to achieve, and work towards that.
Any words for Rally Bwalya, your countryman?
Well, there are a lot of words, but I'll just maybe try to summarize my words. I've already talked to him, and publicly now I would need to talk to him. Simba is a big club, and Tanzanian people love soccer. They appreciate every talent, every skill, and every effort that you make. So he needs to prepare that, and I trust and I hope he will be able to do what he really loves, because if he does what he loves, he enjoys every minute that he spends in the team and in that field, everything is going to be okay. So I just want to encourage him, to welcome him, to push him, to motivate him.
He's very much welcome here. So all he needs is just to enjoy his stay here, enjoy his time, help the team, know what the team deserves, and give the best to the team.
Hongera sana Chama na kila la heri kwenye msimu mpya wa mashindano. Huyo ni Clatous Chama, ana mengi.
Naam, ni Clatous Chota Chama huyo, ni Chama akiwa anaongea na mwenzetu Ahmed Ali alipokwenda kwenye, najua Ahmed Ali naye alipata, sidhani kama alishia kwenye kuhoji, na uhakika kidogo aliishi. Lazima aliishi vizuri tu bila tatizo lolote. Pengine hata aliwatangulia wachezaji akakaa kwa mbele kidogo kwamba anataka kuwahi kuondoka. Mambo yakaenda sawa. Moja ya vitu ambavyo nimesikia kutoka kwa Chama ni sema amepokea maoni yote ya mashabiki kwa msimu uliopita, waliomkosoa na waliokuwa wanamsifia. Lakini hata waliokuwa wanamkosoa walikuwa wanajitahidi kueleza hisia zao ili afanye vizuri. Kwa hiyo yeye amechukua, yani waliongea negative way akachukua kwenye positive way, kwamba amechukua katika mlengo chanya. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu kadhaa ameongea. Tuache hili swala la Simba sasa. Tuhamie zetu Chamazi kule. Kwenye Azam Festival, ikiwa ni mwaka wake wa kwanza kabisa. Ilikuwa ni wiki nzima, ilikuwa na shughuli nyingi nyingi kweli kweli, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni tarehe 23 kilele, siku ya Jumapili, kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo Ali Kiba, King Kiba alikuwepo, na tukuonyeshe kidogo mambo ya Ali Kiba hapa alafu tutarejea. Naona Kiba kidogo ana test mic, akishakuwa tayari tutamuita hapa. Lakini kwa kuangalia tu kwamba Azam wamefanikiwa katika mwaka wao wa kwanza wa festival hii. Rashid.
Cha kwanza unapofanya jambo kwa mara ya kwanza kunakuwa na changamoto nyingi sana. Lakini wenyewe wanakuambia Azam FC Festival ya mwaka 2020 ilikuwa ni fahari ya Wanatemeke. Na lengo likutaka kuitoa club katika taswira ambayo Wanatemeke na mashabiki wengi sana kwa maana Azam ni timu ambayo ipo, yani ipo tu imekaa, yani ni timu ya watu fulani tu ambao ni wachache. Lengo likitaka kuitoa club, kwa sababu club ni mashabiki. Hata iwe tajiri kiasi gani, hata iwe na ukubwa kiasi gani, lakini club ni mashabiki. Sasa lengo lilikuwa ni kuitoa club kwenye ile taswira ya mashabiki kwamba Azam ni timu ya watu wachache, Azam ni timu ya matajiri, kwenda sasa kuipeleka kwa Wanatemeke kwamba hii club ni yenu, mna haki nayo, mna haki ya kufanya mnachokitaka. Na ukitazama kwa asilimia kubwa sana kuna njia ambazo walizitumia. Kwa awali kwanza walitumia mashindano maalum ambayo yalianzishwa kwa ajili ya Wanatemeke. Tuliona alifanyika Chamazi, Mbande, katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa karibu na eneo ambalo klabu ipo. Na timu kadhaa zikaweza kufanikiwa kucheza hatua kutoka hatua ya awali mpaka imeenda kwenye hatua kubwa mpaka kufika fainali. Na faida kubwa ya ile michuano pia akapatikana mchezaji kwenye ile michuano ambayo amejiunga kwenye Academy ya Azam FC. Unaona kuna mafanikio makubwa sana ambayo Azam wameanza nayo. Yaani ndani ya kipindi hichi kichache, hasa msimu huu, Azam imezungumzwa sana. Unaiona Azam inazungumzwa kufikia hatua ambayo unaona power ya Azam Festival. Unaiona jinsi gani ambavyo tamasha limeifanya Azam kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa sana. Na hii tayari inaonyesha ni mwitikio kwa kiasi chake. Na ni mwitikio ambao umeanza kuibuka katika vichwa vya mashabiki kwamba hapana, ile tafsiri ambayo tulikuwa tunahisi kwamba Azam ni club ya watu wachache ambao wao wamejichagua, hapana, Azam ni club ya watu wote. Mwanzoni kunakuwa na changamoto, lakini kwa hichi ambacho amekifanya unaona kama kikiendelea kwa misimu kadhaa mbeleni, Azam kuna asilimia kubwa sana ya mashabiki wataweza kuichukua, na tunafahamu miongoni mwa eneo ambalo lina passion kubwa sana ya mpira ni Temeke. Ukiweza kuwawin wanatemeke wote wale waipende Azam FC, utakuwa umetengeneza fan base kubwa sana. Though changamoto zipo, lakini kwa kiasi ambacho wamekifanya Azam wamefanikiwa sana kwenye tamasha lao.
Charles Abel, kwenye tamasha hili hii festival ambayo Azam wameiandaa, moja ya kitu ambacho wamekifanya tofauti na Simba Day pamoja na kubwa kuliko hii ya wiki ya Mwananchi ni kuwashirikisha waandishi wa habari kuwa sehemu ya matukio Ya festival yenyewe. Yaani waandishi wa habari si tu wamealikwa waende kuripoti, lakini na wenyewe wanashiriki moja kwa moja. Inawezekana ni mbinu katika na wao angalau kutafuta tafuta nafasi za kwenye headline, ukurasa wa mbele japo hata chini chini.
Mimi kusema kwamba ni mbinu ya kutafuta headline kwenye kurasa za mbele, mimi nakupinga. Lakini kiutamaduni Azam tangu inaanzishwa ni klabu ambayo inajifungamanisha na waandishi. Yaani ni klabu ambayo imekuwa ikitoa ushirikiano mkubwa kwa waandishi. Na ndio maana mimi huwaga napenda kusema ukweli. Unajua wakati mwingine ukweli ni bora, chloroquine ni chungu, lakini bora yani wenyewe kwambia natibu malaria.
Bora upone.
Yani ni bora useme ukweli. Yani waandishi bado hatujatendea haki Azam. Unajua kwa namna ambavyo Azam ina treat waandishi na namna ambavyo waandishi tuna respond kwa taarifa kutoka Azam ni vitu vile tofauti. Ukiangalia yani namna ambavyo matukio ya Simba na Yanga na hizi klabu kubwa yanavyokuwa reported, hata kama ni tukio la kawaida linachukuliwa, yani linapewa uzito mkubwa. Lakini Azam, unajua tukio kama la jana, bahati nzuri sio kama najisifu, lakini Mwanaspoti ilitoa special, yani toleo maalum la Azam. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kitu kama kile ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinafanyika. Unajua ni lazima watu ambao wanakupa support kubwa na wewe uwape support kubwa. Lazima tuwe kweli kwamba aina ya support ambayo Azam wanatoa kwa waandishi ni tofauti na Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga wao siku zote wanaamini kwamba wao ni klabu kubwa, hata wasipoita waandishi watakwenda.
Mtaandika.
Lakini Azam ni klabu ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ikitoa ushirikiano mkubwa sana kwa waandishi. Kwa hiyo mimi naona huu ulikuwa ni mwendelezo tu wa mahusiano mazuri ambayo yamejengeka baina ya Azam na waandishi, na ni klabu ambayo iko open. Unajua kuna mambo ambayo mengi imekuwa wazi kwa waandishi, watu wake, hata uongozi wake. Leo hii mtu kama Popa hata saa 8 usiku unaweza ukawa unazungumza naye wewe mwandishi na mkajadiliana, yani anakufanya wewe kama sehemu ya Azam, sio kama wewe ni mtu ambaye unataka kupata habari kwa Azam. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine mtu yeye ni CEO lakini anaomba ushauri. Tumeona hata mabosi wengine wa top wa Azam, na ndio maana jana kama uliona kuna kitu kimoja wakati utambulisho unafanyika, angalia response ya hadi waandishi waligeuka wakawa mashabiki. Rashid atakuwa ni shahidi. Yani anatajwa Popat, unaona kabisa waandishi wanashangilia. Popat wakati anacheza akishika mpira unajua waandishi wanashangilia. Lakini jiulize kwa nini kwa hizi timu zingine wanajiweka nyuma? Sababu yule ni mtu ambaye yuko close naye. Mtu kama Zaka tulikuwa naye kwenye media na anafahamu ni mtu wetu wa karibu. Mtu kama Nasor Idrisa Faza jana yuko jukwaani, lakini watu kwa sababu ya ukaribu ambao wameujenga wao kujionyesha kwamba ni bidhaa za watu. Yani wao ni sehemu ya watu. Na hiki kwa muda mrefu Azam kama Azam team, lakini hata wamiliki wenyewe wa Azam wamekuwa wakijiweka katika jamii. Ukianza kuelezea vitu ambavyo Azam mvifanya kuanzia sijui finali zile za AFCON ya vijana sijui nini, yani unaona ni watu ambao wamekuwa close na jamii tofauti na watu wa wengine. Siwasemi vibaya, ila naweza nikasema kwamba hawa watu wa klabu zingine wanaweza wakaiga hili kutoka kwa Azam.
Ndo chloroquine inaendelea hapo, endeleza.
Yeah, yani wanaweza wakaiga hili kutoka kwa wamiliki wa Azam. Hebu imagine kama angekuwa labda Azam wanakwenda kwenye hii wiki, siku moja ile kulikuwa na mjadala, tulikuwa wote kwenye kipindi Jumamosi kile cha Kurasa. Zaka alizungumza kwamba wanakwenda kwenye event yao, lakini headline za mbele, yani front page, Azam hawapo. Lakini kesho yake unaona jinsi gani tena walikuwa treat vizuri waandishi. Yani yale yanayotokea ni wameshasahau, yani kama kukuwa na kile kitu. Lakini imagine kwamba kile kitu kingetokea kwa vigogo wawili. Yani kwamba yani kuna kigogo, kuna vigogo, kitendo cha mwenzake tukaa juu kwenye gazeti, labda huyu kakaa juu, yeye kakaa chini yake, tayari ni shida.
Mngeitwa kwenye press. Nongo
Sasa lakini Azam wao hawana habari na ndio wamekuwa marafiki vile na mechi tukacheza tena vile vile. Kwa hiyo ni jambo zuri, na mimi nadhani ushirikiano huu, mimi naiona Azam kwa sasa hivi inapoenda inaenda pazuri. Unajua mwitikio wa Azam, mimi kuna kitu anaondoa tu kukaa kwenye magazeti. Unajua jana Azam Complex, yani huwezi amini, robo tatu ya uwanja mashabiki ambao waliingia walikuwa wamevaa jezi za Azam. Jezi ambazo wamenunua. Mimi ukija nje kuna muda nilitoka kwenda kuna mtu aliniagizia jezi mbili. Lakini nimeenda nje nimekuta nyuma, yani kwamba uwanja jamani umejaa. Kwa hiyo nyinyi hamruhusi kuingia. Yaani unaona mtu anaumia, yani kwa nini hajawa sehemu ya matukio? Na kuna wengine akamwambia bwana ilangu bwana nimalizie tununue jezi angalau na mimi nirudi nyumbani na nini?
na jezi.
Na kumbukumbu ni kwamba jezi. Kwa hiyo kile kitu ambacho Rashid amekisema kwamba wakazi wa Temeke wanaanza kuiona saa Azam kwamba wao ni sehemu yao, yani tofauti na ilivyokuwa nyuma, yani kwamba inaonekana ile timu ya watu fulani, lakini wanaanza kuiona kuwa sehemu yao. Kwa hiyo ndio maana mimi naamini kwa mtazamo wangu mimi, yani Azam Festival bado sijaona tamasha la timu nyingine kubwa kwa sababu halijafanyika bado.
Lakini ukiangalia aina ya maandalizi, historia na utamaduni, mimi naweza kusema Azam Festival imefanikiwa kwa asilimia kubwa kuliko Simba Day.
Ya. Sasa tuingie kwenye mchezo wenyewe kati ya Azam ambao walicheza dhidi ya Namungo. Mechi ambayo wengine walitaka kuonyesha wachezaji wao, wengine wakawa wanataka ushindi. Walipokuja kushtuka bana, da wajamaa wanataka kutudhalilisha, mechi ndio ikawa tamu. Sasa utamu huo ndio nataka tuchambue hapa. Azam ya msimu huu ina tofauti gani na msimu uliopita? Ukiangalia tu kidogo, japo ni uwezi kuwajaji watu kwa mechi moja, lakini kwa namna ambavyo umewaona.
Jana nimeona kwanza utaenda kutaja impact ya wachezaji ambao wameingia wapya kwenye kosi. David Kisu ameingia kwenye kosi akianza, Ali Niyonzima ameingia kwenye kikosi, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanashangiliwa sana jana ni Ali Niyonzima. Ni mchezaji ambaye akiwa mguuni na mpira ana utulivu wa hali ya juu mno, yani ule umakini ambao akipokea mpira hata awe katika pressure aina gani, ule utulivu ambao yupo nao ni kitu cha tofauti sana. Haya ni maingizo mapya ambayo Azam walianza nayo kwenye kikosi. Ni wachezaji ambao wameingia lakini wameonyesha kitu. David Kisu ameonyesha kitu katika ile eneo lake ambalo alikuwa amekaa, ameonyesha ni mlinda mlango aina gani. Ali Niyonzima ameonyesha ni mlinda, ni kiungo aina gani. Ule utulivu ambao alikuwa nao, composure, uwezo mkubwa sana kuihold defense ni kitu cha tofauti. Lakini tactically kitimu unaenda kutazama katika engo tofauti tofauti. Mwalimu jana nilimuona anajaribu kitu cha tofauti. Kwanza timu ilianza kwenye shape ya 4-3-3 kama ulikuwa unatazama vizuri. Ulimuona mwanzoni Ayub Lianga anatokea pembeni, Idi Nado anatokea pembeni, alafu Frank Dumayo na Never Tigere wanacheza mbele, nyuma yao akicheza Ali Niyonzima.
Pembeni.
Baada ya muda kadhaa mwalimu akabadilisha system. Never Tigere akasogea pembeni, Ayub Lianga akaenda katikati. Kwa maana akawa anacheza kwenye 4-4-2, mfumo kwamba 4-2-4-4-2. Mfumo ule uliwapa tabu sana Azam FC. Namungo alionekana kuwa dominate sana. Lakini baadaye mwalimu kuelekea kipindi cha pili akamuingiza Bakari Salum Shwabwe, akapunguza mshambuliaji mmoja na wachezaji wengine ambao waliingia, timu ikashift kutoka kwenye 4-4-2 ikacheza kwenye 4-2-3-1, kwa maana alikuwa na viungo wawili ambao ni holding, Mudathir Yahya, Novatus Dismas na Abubakar Salum Shwabwe. Alikuwa na Awesu Awesu na Khalfini. Timu kaiona sasa imepata ile rhythm yake. Uwezo wa Abubakar Salum Shwabwe, Nova na muda ile kuintercept na kuwin mipira katika eneo la midfield ukaona cha tofauti. Kwa hiyo nimependa kwanza ile mentality ya mwalimu kujaribu kitu cha tofauti. Kwa maana nilikuwa na mwalimu wa Azam msimu uliopita alikuwa anatumia mfumo mmoja, asilimia 95 ya mechi zake ametumia 4-4-2, which ambayo sio kila game utahitaji kwenda kucheza kwenye style ya 4-4-2, lazima umwangalie opponent. Kwa hiyo lazima umwambie mchezaji aelewe kwamba tunaweza kutrain kwenye 4-4-2, tunaweza kutrain kwenye 4-3-3, tunaweza kutrain kwenye 4-1-4-1, tunaweza kutrain kwenye 4-2-3-1. Tukienda kuambia opponent huu tunaenda kucheza kwenye 4-2-3-1, mchezaji anajua nikicheza 4-2-3-1 nikiwa holding natakiwa niwe na roles hizi. Mimi Abubakar Salum Shwabwe nikicheza kwenye 4-4-2 nakuwa sehemu ya viungo wawili, lakini kwenye 4-2-3-1 nacheza nyuma ya mshambuliaji. Kazi yangu ni nini? Umeona? Na positive thing, mfumo mpya ambao aliujaribu katika dakika za mwisho, kwa maana zile dakika 30 za mwisho za mchezo, umeenda kuleta impact kubwa sana. Azam ikaonekana imedominate mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiona na kuna utofauti nimeuona, pengine kadri siku inavyoenda wakapata kitu cha tofauti.
Sawa. Sasa Chaz, unaona kutokana na mechi namna ulivyoitazama, Azam amekipata alichokitaka kutoka kwa Namungo, yani walipata mpinzani sahihi kwa mchezo mzima, namna ulivyouona kwamba kwenye hii Azam Festival watu kidogo walikuwa wanaona Azam amejitafutia tu huyu kama anataka kumuonea, lakini wewe baada ya kucheza kutazama ule mchezo, maana ulikuwa uwanjani.
Na kiukweli Azam amepata mpinzani sahihi. Sababu kwanza unazungumzia timu ambayo imemaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Lakini pia ukiangalia hata kile ambacho Namungo alikitoa ndani ya uwanja, yani wamewafanya Azam, yani wameonesha mapungufu ya Azam katika timu yao. Ingawa ni kitu ambacho mwalimu wa Azam Anaweza akajitetea kwamba hajapata muda wa kutosha wa kuiunganisha timu yake kama, lakini kumbuka hata Namungo nao hivyo ni hivyo hivyo, kwa sababu timu zote mbili zimetoka kufanya usajili. Lakini kikubwa mimi ambacho nimekiona cha kwanza ambacho Azam kimekuwa na faida kwao ni ile character ya timu kubwa. Unajua ingekuwa kama ni timu nyingine labda ya kawaida, jana ilikuwa inapoteza mchezo dhidi ya Namungo, lakini angalia ile hali ya kupambana, wachezaji wa Azam wamekutana na Namungo, Namungo inaonekana wanaitaka mechi, lakini bado wachezaji wa Azam wanaonekana kila, unajua kuna muda wachezaji, kila mchezaji wa Azam kuna muda wanapasha, yani mwalimu akigeukia tu kule kwao wanapopasha, yani kila mchezaji anageuka anajua anaitwa yeye. Sasa ile ni kitu ambacho inawezekana walikuwa na kikosa wakati wa nyuma, yani lazima uwe na timu ya wachezaji ambao wanahitaji kuonesha kitu. Andrew Sinchimba ameingia, amepata nafasi, ametumia udhaifu wa kipa wa Namungo, amescore. Yani hiki ni kitu ambacho unakiona kwamba mtu anajua kwamba kuna changamoto mbele yake na anatakiwa apambane ili kuweza kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kuisaidia klabu yake. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni kipimo tosha kwa Azam na hata kwa Namungo pia imekuwa ni faida kwao katika mashindano ambayo wanakwenda kushiriki, mashindano ya kombe la shirikisho.
Emmanuel Charles, unaona akitishia nafasi ya Bruce Kangwa pengine na Sure Boy akicheza ile nyuma ya mshambuliaji mmoja, unaona ni nafasi sahihi Rashid Seif, wachezaji hao wawili kwa namna ulivyowaona?
Kwanza kwa Emmanuel Charles, baada ya maswali ya muda mrefu hasa katika msimu uliopita, Bruce Kangwa alikuwa hana backup, alikuwa hana mchezaji ambaye anaweza kukaa akacheza katika nafasi yake. Salmini Hoza alikuwa mwalimu alimlazimisha bwana toka katika eneo la kiungo cheza katika eneo tofauti na hilo, kwa maana fullback. Lakini Emmanuel Charles kwa mechi ile kwa mara ya kwanza anaingia mchezo wake wa kwanza, kwa kile ambacho amekionyesha, nafikiri Bruce Kangwa akikaa lazima akae ajiulize kijana amekuja anataka nini, kwa sababu Bruce tayari alikuwa amejicement fullback ambaye tayari alikuwa anaaminiwa na Nicholas Wadada kwa upande wa kulia, lakini kwa upande wa kushoto Emmanuel Charles unamuona ile character ya fullback, unapohitaji kushambulia ulikuwa unamuona yupo juu anakimbia, kijana mdogo, movement zake, uwezo wa kupiga cross, uwezo wa kucut inside, kwa maana akitokea ndani akifanya diagonal movement akiingia ndani, uwezo wa kuja akakaba akazima mashambulizi ya timu pinzani, ni kitu ambacho fantastic. Unaingia kwenye timu kubwa katika mchezo ambao una pressure, mashabiki wanakutazama, lakini umeweza kuiabsorb ile pressure ukaingia na ukafanya kitu kikubwa. Yani watu hawakukaa kuuliza kwa nini huyu kaingia alafu akatoka Bruce, lakini watu waliuliza huyu kijana kitu gani ambacho amekileta. Kwa hiyo sofa Bruce lazima akae aanze sasa kujiuliza Emmanuel Charles nafasi na uwezo ambao amekuja kuonesha, kama ataendelea na consistency ile, huenda akaenda kumchallenge Bruce Kangwa katika ile position. Lakini pia ukijaribu kumtazama Abubakar Salum Sure Boy, mimi naweza kusema katika eneo ambalo pengine mwalimu alisika Sewaba asikae tena kujiuliza njia bora ya sasa ya kumtumia Bakari Salum Sure Boy ni kumpa ile role ya free role, kwamba awe free. Mweke watu wawili chini ambao watakuwa wanamsaidia majukumu ya ukabaji kama jana alivyofanya kwa Mudathir Yahya na Novatus Dismas ambao walikuwa wanamsaidia majukumu ya ukabaji. Wakati ambapo wanamsaidia majukumu ya ukabaji, kazi ya timu inachezaje, mpira unatoka wapi unaenda wapi, ilibaki kwa Bakari Salum Sure Boy. Kwa akili ya Bakari Salum Sure Boy msimu uliopita ilikuwa inawaza mara mbili. Kwanza kuifanya timu icheze, lakini hata timu inapokuwa ina mpira au tafute na ajaribu tena kuifanya timu icheze. Lakini jana akili yake ilikuwa ni moja tu, timu Nova na Muda wanapopokonya mipira, mimi ndio ambaye nitakayeamua sasa mipira iende kwa aina gani. Kwa hiyo mchezaji ambaye tayari yake imeenda, amecheza kwa muda mrefu, unapompunguzia majukumu ya ukabaji ili upate kilicho bora kutoka kwako, kwa sababu tunafahamu ubora wa Bakari Salum Sure Boy ni ile vision ambayo yupo nayo kwenye eneo la passing. Kwa hiyo ili upate kile kitu bora kabisa kutoka kwake, mpunguzie majukumu. Na tumekiona jana Azam mara baada ya kuzidiwa sana, mwalimu akaamua kupunguza mshambuliaji na kuongeza kiungo mmoja mkabaji, akaambia Sure Boy cheza nyuma mshambuliaji. Timu ya Azam ikacontrol mchezo mpaka mchezo unamalizika. Kwa hiyo kila kitu ambacho nimekiona kwangu natamani kuona role ile ikiendelea kwa michezo mingine, tutaenda kuona ubora wa Bakari Salum Sure Boy. Pengine watu wakaanza kujiuliza, je, huyu Bakari Salum Sure Boy atazeeka lini? Maana wa msimu uliopita wa msimu huu amekuwa bora zaidi.
Sawa sawa, anakuwa kama
Lakini Kagombe, Kuna kitu hatujakisaidia, hatujakisema.
Dakika moja.
Upande wa Namungo nimeshtushwa sana na performance ya golikipa wao.
Tutakuja hiyo tutakuja, wala usishitie shaka, tutaiangalia kwa undani kidogo. Twende kwenye mapumziko tena mengine, alafu tukirejea tutakuja kuzungumzia kuhusu performance ya Namungo na timu yao, lakini vile vile kuhusiana na usajili ambao unaendelea pale Kinondoni kwa wana Kino Boys KMC. Haya, shughuli sasa ilivyohamia Chamazi bwana. Mapema nilikwambia kuhusiana na Alikiba. Alikiba aliingia na yeye kwa mambo yake kidogo namna hii.
Twembe wote sio? Kadogo. Keroro. Sema kadogo. DJ Mike.
Alikiba huyo ambaye alikuwa akitoa burudani namna hiyo uwanjani mara baada ya mchezo kumalizika. Turudi kwenye mchezo sasa Namungo. Pamoja na kutokuwa na baadhi ya wachezaji wake wa msimu uliopita, lakini Namungo alionekana kuwa bora. Au ni kwa sababu Azam haijachanganya, lakini inaonekana Asei Steven aliwakimbiza kwelikweli, alikuwa kama mwiwa pamoja na Sixtus Sabilo, walionekana kwa kiasi kikubwa kwa kweli kwenye kiwango kizuri sana. Na mtu mmoja alimwambia bwana, huyu striker ni hatari sana, akaniambia striker hawezi kuwa Singida. Rafiki yetu mmoja, hilo jibu Chazi atakuwa anajua ni nani. Lakini mwambia bwana, sisi tunakimbilia nje tu kutafuta washambuliaji, lakini huyu mshambuliaji wa Singida huyu ni striker sana. Akaniambia striker hawezi kutoka Singida United. Lakini kwa shughuli ya jana, namna ambavyo umeiona Namungo, Chazi.
Unajua kwanza lazima nimpongeze mwalimu Itimana Thierry kwa sababu timu haijapata muda mrefu wa kukaa pamoja na kuna sura mpya tumeona wameondokea na baadhi ya wachezaji wao kina George Makanga, akina Jukumu Kibanda, akina Lusajo, lakini watu wapya ambao tumewaona ndani ya muda mfupi, unaona kama ni timu ambayo ilikuwa imekaa pamoja muda mrefu.
Sajo,
Kwa hiyo hii ni sifa ambayo ni mwalimu huwezi ukaipeleka kwa wachezaji. Hii ni sifa ya mwalimu ndani ya muda mfupi ameweza kuifanya. Unajua ni mwalimu fulani ambaye ana utambulisho wake wa kipekee kwamba timu yake si yani ameiunda icheze kitimu. Yani kuna wachezaji wenye ambao wanaonyesha uwezo mmoja, mchezaji mmoja mmoja, lakini ameiunda icheze kitimu. Na ndio hiki ambacho jana walikionyesha. Muda mwingi walionyesha commitment ndani ya uwanja, wanakimbia muda wote, wakawapa ubize Azam. Lakini kwa mfano kipindi cha kwanza, unajua hii timu mara nyingi kwa msimu uliopita Mtakatifu Lucas ndo mchezaji ambaye amekuwa ana drive timu, yani timu inaenda kwa rhythm yake, yeye akitaka ikimbie itakimbia, akitaka itembee itatembea. Lakini jana unaona alianzia benchi, lakini kuanzia kwake benchi hakuonekani kama kulikuwa na athari kubwa kwa Namungo, kwa sababu ile style ambayo timu ilikuwa inacheza inaonekana kama ni timu ambayo yani haikuwa ina miss kikoti. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mwalimu Itimana amefanya kazi kubwa na anastahili pongezi. Ingawa bado ulinikatisha wakati tunataka kwenda kwenye mapumziko kuhusiana na performance ya magolikipa wao. Bado kuna daraja kubwa sana la kiuwezo baina ya Nurdin na magolikipa wake Chambeja na ule Oseja. Ukiangalia aina ya mabao ambayo Azam wameyapata jana, tunawapongeza kwamba wametumia vizuri nafasi, lakini weakness ya makipa ya timing yao imekuwa ni ya ovyo, na hasa kwenye mipira ya cross.
Timing ya
Sababu ukiangalia mpira wa goli la kwanza la Azam, Oseja ameenda kucheza cross, hajagusa mpira wala hajamsumbua striker ambaye ni Chirwa. Lakini pia ukiangalia goli la pili, Chambeja ndo alidaka mpira cross ambayo imetua kwa sababu mikononi mwake inamtoka na kwenda kufungwa. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo unakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Leo mkutana na Azam ambayo pengine haijakaa pamoja, lakini unakwenda kukutana na kina Esperance, kina Etoile du Sahel, kina Zamalek. Makosa kama haya unaweza ukajikuta ndio unaandika historia ya kufungwa idadi kubwa ya mabao.
Binafsi mimi naombea sana Namungo, ratiba ikitoka waanzie karibu karibu Rwanda, Burundi, Kenya, Zambia, Zimbabwe, hapa karibu karibu hivi. Wasitupwe tu. Mechi ya kwanza kimataifa wanaenda kucheza na Wydad, basi shughuli inaweza isiwe nzuri sana, au na El Masry. Kidogo mambo hayatakuwa sawa sawa, lakini vyovyote itakavyokuwa ndo wawakilishi wetu kwenye kombe la shirikisho, inabidi wajipange hasa kwenye eneo la ulinzi, kidogo kuonekana kuwa sawa. Pengine baadaye Steve Dua alikuwa kama ametishia tishia kutokusajili, lakini jana alipoingia kipindi cha pili kidogo wakaongeza uimara wa ulinzi.
Amecheza jana.
Huyo mzima msondo tunamuita.
Akifika pale huwa anazima. Bana, kiwango ameonyesha Idi Kipagwile jana. Ni kwa sababu anacheza na Azam au kwamba sasa ameimprove au anaonyesha kwamba anastahili kurudi tena nyumbani?
Unajua Charles atakuwa anaungana na mimi. Hakuna shaka kwenye kipaji Na talent ya hali ya juu ambayo yupo nayo Idi Kipagwile. Yaani mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini changamoto ya wachezaji wetu itabaki pale pale, consistency. Yaani kile ambacho umekifanya leo ukirudia kukifanya tena kwenye yeye afanye hivyo kwenye mchezo.
Yaani tumuone pia kwenye ngao ya jamii kule Arusha ambapo anaenda kucheza na Simba.
Usiwe mchezaji ambaye unapania michezo mikubwa, uwe ni mchezaji ambaye unapania kufanya vizuri. Idi Kipagwile ni mchezaji ambaye hata msimu uliopita Azam akipewa nafasi kuingia kutokea sub, unaona anaifanya Azam ikawa tofauti. Mwalimu akimpa nafasi anza kwenye mchezo kwa kile ambacho amekifanya kutoka kwenye mchezo uliopita, anashindwa kudeliver, anashindwa kuperform katika level ya hali ya juu. Sasa unabaki kujiuliza, wewe ni mchezaji ambaye unakuwa ni wa kupanda na wa kushuka. Hii ina maana gani kwako kama mchezaji? Hii inaleta taswira gani kwenye timu? Kwa sababu Azam inahitaji mchezaji ambaye kwenye mechi ambazo umepewa at least udeliver kwa 90% ya michezo ambayo umepewa, lakini unagawanya, una deliver katika michezo 50% 50%, unaigharimu timu, unashindwa kuperform katika level ya hali ya juu. Idi Kipagwile ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent ya hali ya juu sana, lakini amekuwa ni Idi Kipagwile yule yule tokea anaanza Azam. Wamepita makocha wengi. Hans alianza Aristica, alikuwa naye Aristica kabla hajaja. Hans Etienne pia amepita chini yake. Aristica pia amerudi ambaye alikuwepo naye kule, bado ameshindwa kubadilika katika ile level. Mimi natamani kuona labda Thierry Hitimana anaweza kwenda kumbadilisha na kuona kitu cha tofauti, lakini kama tofauti na hapo huenda akaendelea kuwa hivyo hivyo, ana perform katika baadhi ya michezo mingineyo anashindwa kuperform katika level ya hali ya juu.
Sawa. Mchezaji Sixtus Sabilo unaonekana na yeye ni kama tulivyosema kwa Chama aliishia, ameanzia pale alipoishia. Inaonekana Sabilo na yeye kiwango chake ambacho ametoka nacho Polisi Tanzania ameendelea pale pale. Yaani sio kwamba pengine Sabilo anaonekana bado haja sijui timu, sijui chemistry, sijui physics, sijui jiografia. Muonekana na yeye ameendelea pale pale. Muunganiko wa Sabilo lakini Steven Asei pamoja na mtu mmoja hapa chini alikuwa anasumbua sana Nziga Masabo.
Steven Zigamasabo.
Chazu, unaona kwamba pengine sasa Namungo wanaenda kutibu matatizo baada ya wachezaji wao kadhaa kuondoka kina Lusajo.
Unajua kwanza wamefanya kitu kizuri Namungo kumsajili Sabilo kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye muda mwingi ana mwendo. Yaani unajua ni mtu ambaye anapokuwepo uwanjani kwanza walinzi wa timu pinzani wanajijua kabisa kwamba siku hiyo hawana mapumziko. Lakini pia tumemwona naye Sei ana uwezo mzuri wa kuwa kwenye nafasi, yuko sharp na ana kasi. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu, kwa maana ya mashindano ambayo Namungo anakwenda kuyashiriki, wana ligi, wana FA, lakini wana kombe la klabu la shirikisho Afrika, bado hawakustahili kumpoteza Lusajo. Sababu unajua unapokwenda kwenye mashindano kama yale kwa aina, unajua tunamjadili Steven ambaye bado hajaprove. Yani ndio tunategemea tumuone akiwa nini atakifanya ndani ya Namungo. Lakini Lusajo ni mchezaji ambaye misimu miwili amekuwa top scorer wa Namungo. Akiwa ligi daraja la kwanza alikuwa mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza, lakini alikuwa mfungaji bora wa Namungo, na msimu uliofuata akaendeleza kile ambacho alikifanya kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye hakutakiwa kuondoka kirahisi ndani ya kikosi cha Namungo, kwa sababu tayari mchezaji ambaye anaifahamu utamaduni wa klabu, ndo alikuwa nahodha na ndo alikuwa mfungaji wao bora. Lakini pia anaondoka, ina maana unatakiwa uongeze mtu wa ziada ili kumpa backup Lusajo. Lakini sasa hivi Namungo alichokifanya ni kutafuta mtu wa kurithi nafasi ya Lusajo, kitu ambacho bado wametibu. Yani unajua katika football unatakiwa uwe na mtu ambaye anakupa kitu na uwe na mtu wa ziada wa kukupa kitu pindi yule anapokuwa tayari ameshakufikisha sehemu fulani. Lakini sasa kwa Namungo maana yake wameanza upya tena na Steven Sey, kitu ambacho ni kizuri. Lakini Steven Sey alitakiwa aje kama mtu wa kusaidiana na kina Lusajo, sio mtu wa kuziba nafasi ya Lusajo. Kwa hiyo kwa usajili ambao wameufanya, wamefanya kitu kizuri, lakini bado watu ambao wameondoka, sikupenda sana kuona wanaondoka katika kikosi cha Namungo, kwa sababu ni watu ambao tayari walikuwa wameshaingia katika kuwa sehemu ya Namungo. Unamzungumza mtu George kama Makanga, yani ni mtu ambaye unaona ni winga ambaye anaweza akakutengenezea bao na akafunga bao.
Asa Lusajo na Makanga.
Sasa unakuja kumreplace na Kipagwile. Kipagwile ni mchezaji ambaye hakuonesha ustadi mkubwa katika kukupa mabao akiwa na kikosi cha Azam, ila ni anaweza kupika mabao. Kwa hiyo Wana changamoto kubwa akina Sabilo, ni wachezaji wazuri lakini wanatakiwa wawe na extra effort ndani ya Namungo. Sababu hata ndani ya Polisi Sabilo alikuwa ni mtu wa kutengeneza zaidi, yani ile mwendo wake na ile energy yake ndani ya uwanja ilikuwa inatengeneza room kwa mtu mwingine kuscore. Sasa tayari ukiangalia Namungo wana mtu kama Blaise Bigirimana ambaye naye ana character za aina hiyo. Kwa hiyo ni jukumu sasa la Steven Sey kumtazama Lusajo alikuwa anakifanya kitu gani na yeye kwenda kukopi na kupaste, sababu watu wa kumzalishia mabao wapo.
Wapo
Namungo sasa hivi inahitaji watu wa
kufunga tu, kutupia kwenye nyavu. Bana Abedi Athmani alikuwa na msimu mzuri sana wakati Namungo wako ligi daraja la kwanza. Moja kati ya watu ambao walitoa assist nyingi sana kwenye kikosi hicho ni Abedi Athmani. Lakini ilivyopanda Premier msimu wa mwaka jana uliomalizika hakuwa na nafasi nzuri sana kwenye kikosi hicho. Lakini kwenye mechi ya jana nimeona Abedi Athmani alochangamka, yani kidogo sasa amechangamka hivi. Au ndo homa za vipindi, tumtegemee na yeye kidogo atakuja juu kama wenzako akina Lusajo na Kikoti, au anaweza kaa tu ni mechi tu kwa sababu ni tamasha kidogo naye akaonesha makeke yake.
Kwanza ni mchezaji ambaye amemaliza msimu katika ubora. Yaani tangia mwalimu amempa nafasi akiwa miongoni mwa wachezaji ambao ni makinda vijana, alipopewa nafasi alionyesha kwamba anastahili ile nafasi, kiwango ambacho amekionyesha. Lakini jana alipoingia nilitegemea angepata ile pressure, lakini umeona jinsi gani ambavyo alikuwa mwiba. Unajua kupata mchezaji ambaye anajua kutumia vizuri mguu wa kushoto na talent ambayo yupo nao, unyumbulifu, skills ambazo anazitumia, unamuona ni kijana ambaye ana future nzuri ndani ya Namungo, na pengine msimu huu performance ambayo atakaionyesha msimu ujao swali litabaki kwa Namungo. Abedi Athumani ataendelea kuwa sehemu ya kikosi chetu. Bado kijana mdogo, anahitaji kukuzwa, anahitaji kuendelezwa, lakini kwa kadri ambavyo natazama unavyomuona, kwa kadri ambavyo siku zinaenda, kwa kadri ambavyo anavyopewa nafasi, Abedi Athumani amekuwa ni mtu tofauti. So yule yule ambaye alikuwa amezoea kumuona. Ana progress, anajua kwamba ana muda mrefu wa kufanya, ana mambo mengi ya kufanya, ana vitu vingi vya kufanya, ana muda ambao anatakiwa ajifunze na afanye mambo mengi sana. Na hilo amezingatia, anapopewa nafasi anajaribu kumuonesha mwalimu kitu gani ambacho anatakiwa akionyeshe, na anakionyesha. Kwangu mimi naona ni kijana ambaye ana future nzuri kwa Namungo, na pengine akafanya makubwa zaidi msimu huu kama akiendelea kupewa nafasi.
Sawa sawa Bwana Rashid Saif kuhusiana na kijana Abedi Athmani wa kikosi hicho cha Namungo. Twende kwenye usajili, naona muda kidogo nataka kunikimbia kimbia hapa. Kwenye usajili bwana, hapa tuangalie watoto wa Kinondoni, Kino Boys, KMC. Wamemsajili Kenneth Masumbuko kutoka Lipuli. Ukiangalia takwimu zake za msimu uliopita, alifunga magoli 3 na assist 1, lakini mikimbio yake na pasi zake ndizo zisababisha kuna kipindi fulani Saliboko pamoja na nani wakawa wametai magoli na Nonga kutokana na yeye movement zake. Unaona hilo jambo anahamia nalo KMC Charles?
Kenneth ni usajili mzuri kwa sababu ni mtu ambaye pia anaenda kuadd uzoefu kwa wachezaji wa KMC. Unajua huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa wa ligi kuu, alishacheza Coast na alikuwa ni mchezaji, yani mchezaji ambaye pia anaweza akakupa vitu vingi ndani ya uwanja. Ni mzuri katika kupiga mipira iliyokufa, ni mzuri katika kupiga mipira ya kona. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia kama winga, lakini unaweza kumtumia kama midfield. Kwa hiyo ni usajili mzuri kwa KMC na niseme tu kwamba kwa uwepo wa Lusajo katika safu ya washambuliaji, kama atatengeneza partnership nzuri, Kenneth atawasaidia sana KMC. Na ukiangalia anakwenda kukutana na watu ambao wengine alishazoeana nao, ni usajili mzuri sana kwa KMC ambao wameufanya.
Una la kuongezea hapo kwa Masumbuko kabla tujaenda kwenye usajili mwingine?
I think amemaliza. Mimi nimemtazama vizuri Kenneth Masumbuko msimu uliopita. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent ya hali ya juu sana, lakini anaenda kukutana na watu pia KMC. Sio kwamba ni eneo ambalo tu anatakiwa aende akarelax, anaenda kukutana na watu, na unaitazama sasa vision ya KMC ni kutaka kufanya vizuri, kurudia wonders ambazo alizifanya msimu uliopita. Unajua KMC tulitoka wakati inapanda, tulikuja tukaizungumza timu ambayo imefika hapa juu, kwa maana kumaliza nafasi 4 zile za juu, lakini msimu uliopita tulizungumza miongoni mwa timu ambazo zili struggle mpaka katika mechi za mwisho zile kuwa kujinusuru dhidi ya kushuka daraja. Kwa hiyo sajili ambao wanaofanya msimu huu hawataki kukosea, wanahitaji kwenda kufanya kitu. Kenneth Masumbuko ni addition nzuri kwenye kikosi, lakini kwake Kenneth Masumbuko afahamu anaenda kukutana na watu. Akitaka kucheza pembeni kuna watu atakutana nao.
Yeah.
Kina Kabunda, kina Seitape Alain, wote wale ni wazuri pembeni na wamejicement na wapi vizuri.
Kina Sege Tape.
Ukienda kutaka katika eneo lile lazima uende ukabato nao namba, lazima ukaonyeshe kitu cha tofauti. Kwa hiyo alipotoka na huku huku ataenda kutana na ushindani wa namba.
Ushindani mkubwa zaidi.
Lakini pia kuna Kigi, kuna Martin Kigi na msajili.
Na.
Kwa hiyo na mshindani mwenzie huyo.
Bana wale wana Kigi, kuna Masumbuko, Kabaya amerudi pale, Masudi Abdalla, lakini pia wamemchukua beki tatu kutoka timu ya Gwambina, David Bryson anakwenda kuzima pembeni kule.
Masudi Abdallah, David Bryson.
Israel Patrick kachukuliwa kwenda kumsaidia Kijiri kule.
Kijiri ya. Bryson anamsaidia Oviedo, Ali Ramadhani.
Huwa anamsaidia Oviedo Ali Ramadhani. Ni moja kati ya usajili ule. Lakini Lusajo alitajwa sana kwenda timu kubwa, lakini ghafla Puchaz tunamuona amekwenda KMC. Ametoka kwenye timu inacheza kombe la shirikisho karudi Dar es Salaam mjini.
Unajua nilichokiona ni kwamba Lusajo alishindwa kudecide. Yaani alishindwa kuamua hatima yake mapema. Sasa ubaya au uzuri wa timu, yani ubaya kwake yeye na uzuri wa timu kubwa ni hizi ni timu ambazo mara nyingi zenyewe hazimsubiri mchezaji. Yaani zinapokuwa na nafasi, fursa muda fulani, unapotakiwa kuitumia na kuitumia, kwa sababu at the end of the day hizi ni timu ambazo zinaweza kufanya maamuzi ndani ya dakika moja tu au dakika sifuri, kwa sababu ya nguvu kubwa ya kiuchumi ambayo inayo. Sasa inawezekana na hisi labda ni masuala ya maslahi au labda ni changamoto za hapa na pale zikachelewesha, na ndio maana mwisho wa siku akaamua kwenda kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo binafsi naona hata kwake yeye kuamua kwenda KMC ni uamuzi mzuri, kwa sababu kwanza amesaini mkataba wa mwaka mmoja na ambao kama atafanya vizuri maana yake value yake itaongezeka.
Ongezeka, yes.
Lakini pia kingine ambacho nakiona ni kwamba hata yeye mwenyewe naona kama anawezekana akafanya kitu kikubwa sana KMC, kwa sababu mpaka anaamua kusaini mkataba mwaka mmoja, maana yake ameona kwamba ana uwezekano wa kufanya vizuri na kile target yake au yale malengo ambayo labda alishindwa kutimia safari hii akaenda kuyatimiza msimu ujao.
Msimu ujao.
Kwa hiyo ni usajili mzuri, KMC imepata mtu na ukiangalia tunaona kuna kina Martin Kigi ambao wameongezeka, ni watu wazuri kwenye kuassist. Nadhani Lusajo akitumia vizuri nafasi atafika mbali.
Haya bana, nikuambie tu kwamba weekend inayokuja ya tarehe 30 kutakuwa na ile wiki ya wananchi. Na kwa haraka haraka nilikuwa naorodhesha hapa kwenye karatasi yangu wasanii watakayetumbuiza, maana sasa imeshaonekana sasa ni soka na muziki. Atakuwepo mzee wa Bwax, mzee wa Visingeli.
Naam, Mfalme wa Singeli.
Kwa hiyo watu wa Singeli msikose kwenye wiki ya wananchi. Lakini kwa watu wa hip hop bana atakuwepo G Nako, naye amejitamanisha kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba atakuwepo, ataperform kwa sababu yeye ni mwananchi, kwa atakuwepo hapo. Lakini Chege Chigunda yeye kaposti kabisa, kapiga na jezi yake ya mwananchi kwamba atakuwepo ndani ya nyumba. Lakini pia Tembo atakuwepo bwana Harmonize, na tayari ameshaanza kutupia tupia clip zile za wimbo wake wa Yanga akiufanyia fanyia mazoezi. Kwa vyote ni weekend hii. Lakini huko ni Jumapili. Ijumaa kuna jambo linafanyika pale uwanja wa Uhuru, kuna Twaha Kiduku pale na Dullah Mbabe, wanataka kuangalia nani ndo mfalme wa Wazaramo, maana wote wanazungumza sana, wote wanajiona wana ngumi, na tayari Dullah Mbabe alishamwambia bwana wewe tafuta promoter, ni game shiko, tuandae pambano. Sasa inaonekana promoter kapatikana, pesa imepatikana, sasa ni kazi yao kufanya kazi. Ijumaa nzuri bana kwenye ngumi
Kwani tunaruhusiwa kuchagua upande? Yaani kwenye ngumi, yani kwamba labda kuchagua mapema, yani kwamba bwana mimi niko upande huu. Au hairuhusiwi?
inaruhusiwa. Inaruhusiwa.
Subiri kwanza. Subiri, tutachagua siku nyingine.
Chagua leo, chagua, mwacha.
Bwana mimi bwana yule twa bwana.
Twaha Kiduku.
Mimi bwana ndo bondia wangu. Unajua bwana bondia lazima awe na yani
Basi mimi Dula. Sasa ili mimi nisiwe na wewe, ili tupate cha kuongea kwenye kipindi kijacho, mimi niko kwa Dullah Mbabe.
Lakini pia kwa Yanga bwana.
Mimi sare hiyo game.
Kwa Yanga una jambo?
Mimi bwana wananchi, kwanza sifa kubwa ya wananchi, kwanza wakubaliki kushindwa. Yaani unajua na bahati, unajua hata ukiangalia tamasha lao walivyolitegea.
Wabishi.
Yaani wamelitegea makusudi ni kwamba wenzao watangulie.
Afu wenyewe kaenda zao Dodoma, kama hawako hivi.
Wakajifanya kama hawapo. Sasa mimi sipati picha siku hiyo taifa pale wananchi watakavyotawala. Unajua kwa sababu wananchi lengo lao unajua siku zote, yani kwamba wananchi wao siku zote wanaamini kwamba wao wanastahili kuongoza kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Yaani wananchi hata mweke pale labda muda huu bwana nataka tupime Nani anakimbia sana. Yaani mwananchi hata kama kachoka anataka akimbie ili mradi tu kwamba.
Mradi ashinde yeye.
Kwa hiyo yani mimi naamini siku hiyo yani wananchi mapema tu taifa itakuwa imependeza.
Kila laheri wananchi siku ya Jumapili, lakini kila laheri kwa Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe. Twaha Kiduku wa Charles Abel na Dullah Mbabe wa Pasco Kabombe. Tukutane Ijumaa uwanja wa Uhuru.
Dogo. Keroro. Sema kadogo.